Umekuja eh?
Ndo nimekuja.
Yaani leo ndio utaona kuwa mimi Joti au sio. Yaani nitakufanyia mambo mpaka utaamini.
Nitasubiri ngoja nije niyaone hayo.
Haya, ngoja uone.
Vipi?
Oa shwari.
Joti vipi?
Oa shwari mwanangu, tunaelewa?
Naona leo umekuja na chombo jipya.
Oa nasubiri.
Poa.
Ingie hivi.
Tayari bwana Joti.
Haya, haina shida.
Vitu vyetu nini vinywaji kuainisha kwa.
Niletee soda hapo mbili. Haya ndio mambo unataka tunaelewa?
Nakuelewa mteja wangu wa kila siku unanitiaga matoto hapa.
Wewe ulikuwa unamkonyeza nini mwenzako, mbona unamzuia kuzungumza?
Hamna kitu bana, vitu vya kawaida tu. Tuendelee.
Haya.
Kuna bana tuwaiwai ili tuweze kuwahi geti.
Mbona una haraka hivyo wewe?
Jamani, tunaelewa?
Sawa, ngoja nifanye haraka.
Ngoja kwanza nikamsalimie rafiki yangu Masudi. Hodi.
Karibu, nyumba yako isho. Karibu.
Hey, shosti, asante. He, vipi una safari?
Safari?
Naona unafua.
Shosti, kwani kufua mpaka uwe na safari ni umaridadi. Haya shosti, karibu kae.
Asante. Shosti, vipi za tangu jana?
Nzuri, basi mimi nina la kusema. Namfikiria tu Suzi wangu Baba Fausto, umenitia uoga.
Shogangu mi mwenyewe, yule mtoto alivyokuwa amenona, mtoto si shavu, mtoto si jicho, mtoto
Mtoto kaisha vile mpaka kageuka kizuka. Nilitaka kukimbia pale nilipotupa jicho kwenye jeneza. Mtu si mtu, kizuka si kizuka.
Sasa kinachoshangaza ni pale ambapo tunaambiwa kafa kwa kukanyaga nyaya.
Kanyaga nyaya, mbona wengine wanasema kafa kwa ukimwi?
Uwe mbona upo nyuma nyuma kama koti? Kufa kwa kukanyaga nyaya manake kafa kwa ukimwi.
Ama kweli Kiswahili kigumu. Lakini shoga, watu watakufa na laana za marehemu. Yule mtoto alivyokuwa analingana eti afu na ukimwi.
Kwa nadhani Fausta alikuwa mtoto mdogo. Siku hizi ukubwa sio kuvunja ungo shosti. Au unapomwona alivyokuwa usoni mtakatifu, nadhani mtakatifu kwenye mwanga ni mtakatifu gizani.
Ah bwana, mimi siamini. Labda ungeniambia kafa kwa kuchangia nyembe, kuchoma sindano isiyochemshwa, kuchangia damu za virusi, lakini hivyo kuwa naijua familia yake, mtoto Fausta asingeweza.
Shosti umekuwa mgumu kama mpingo. Fausta kafa kwa magonjwa ya zinaa.
Yule mtoto jamani, mtoto darasa la 5, mambo yale asingeyaweza.
Haya, kwa nini tubishane? Haya, tajivaa wewe umeshinda.
Sawa mama.
Marahaba, pole na shule.
Marhaba.
Asante mama.
Hivi kile kitoto kilikuwa kama cha kwangu tu.
Kama Suzi eh? Watoto mbona watoto? Haya, shoga yangu, mbona hiyo kanga yanitoa roho mie?
Ngoja nikugeuzie ukiwa.
Kifua simkingii maana siwi naye.
Hii kanga nililetewa na wifi yangu, nilishindwa kuikataa, lakini maneno yake siyapendi. Maana siku hizi wanawake tuna shida. Unaweza ukazunguka mji mzima unatafuta kanga, maua mazuri, kanga nzuri, lakini maneno yake yana matusi, kejeli. Nyingine utasikia umeandika wembamba wa reli.
Treni inapita.
Sasa hayo si matusi?
Ushamba huo shogangu, lazima uende na wakati.
Na wakati hapana. Utawakuta wanawake wengine wamesoma hadi vidato, lakini wanakaa na watoto wao wanaangalia picha za matusi. Eti tunaenda na wakati, wanaenda na wakati, wanapotea na wakati. Shoga, watu tunachanganyikiwa.
Haya, na shairi leo nimekununulia shoga. Kofia siku nyingi tu nimetoka dukani kununua doti ya kanga hapa. Leo nataka nikammalize mbaya wangu. Makapera kibao, mume wangu wa nini?
Ufalme wako uko mashakani nini?
Ila lazima nimpashe. Lakini leo ndo mwisho wa kumvumilia huyu nguru anayechimbia ndoa yangu.
Kila alikokusaidia shoga, yaani inabidi uende kwenye baraza la wazee waweze kumaliza mambo haya.
Ila litamuuma. Kwa heri.
Na huyo mbaya wako atakuvalia kanga iliyoandikwa mumeo ni naye makapela wana ukimwi. Suzi, we Suzi, hebu njoo hapa. Yaani wewe mtoto utanitambua leo. Nini? Hii nini nakuuliza? Mtoto mweupe. Hivi vidonge vya nini utanitambua leo? Vidonge vya maziwa unavitoa wapi? Vidonge vya
Dada, vipi vipi, mbona jamani, mbona mtaka kuona
bora kulia mbali kisirani hiki. Hebu angalia uchuro wa mpwa wako.
nini?
Mwanetu kashaanza kubugia vidonge vya kuzuia mimba sasa. Kakua fezuri mkubwa wewe. Unataka kuniumbua mbwa mweusi. Nimetoka hujapita muda mrefu, nimetoka kujitapa kwa shoga yangu eti mtoto mtakatifu mtakatifu.
Haya, acha dada, acha dada, acha acha. Haya Suzi, nenda ndani, nenda. Lakini dada, unajitafutia kesi ya bure. Jinai hii gharama yake huwezi kuimudu. Sijui dada unataka kutupeleka wapi?
Potelea kwao mpaka unaambia unakochezea mchezo huu nyoka.
Lakini sasa dada, haya si ndio nilikuwa nakusimulia jana juu ya marehemu Fausta. Daktari alithibitisha kuwa marehemu Fausta amefariki kwa ajili ya ugonjwa wa ukimwi. Dada, upepo umebadilika. Sasa hivi ni muda wa kuwaelimisha vijana wetu madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wake. Si kwa maana unayofikiria dada.
Kumbe
Elimu hii dada inalenga kwenye kuwaonyesha wane madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wao, yaani ndoa.
ehe, karibu jirani.
Salama hapa.
Salama salama.
Nasikia huko kwenye nyumba ya jirani kuna tafulani. Haya kulikoni?
Dada akavikuta vidonge vya majira kwenye nguo ya binti yetu.
Ai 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 ai, la haula, la kwata. Wewe kitoto hiki. Hapana sio.
Ndiye
Kitoto hiki kimefanya nini?
ngono, yaani zinaa.
Oi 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 oi. Kitoto hiki si kama cha kwangu.
Sasa ndo hayo jirani. Mimi nilikuwa namuhusia dada, namwambia kupiga si suluhisho.
Kumbe.
Heri unisaidie, maana anaambie mara tumfunze ngono, mara ajijue. Wakati wa kujijua bado atajijua akikua.
Aha, nyie ndo mnaharibu watoto. Yaani viboko na mijeredi ndo zawadi zao.
Eti mie nikae kikao nimfundishe mwanangu, ukifanya hivi ukifanya vile unapata mimba, si uchuro huu?
Dada, mimi huko siko jamani.
Haya wenzangu, televisheni za nini?
Dada kavikuta vidonge vya majira kwenye nguo ya binti yetu Suzi. Kamdunda we, yani kamdunda. Mimi nilikuwa najaribu kumshauri, namwambia kupiga si suluhisho, ni vema kumuelimisha. Nikamwambia ni vema basi aelimishwe madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wake. Akielimishwa kwa kina hawezi kurudia. Sasa nimekumbana na upinzani wa jirani huyu. Alivyokuja ndio kabisa
Kuna maana kupewa elimu ya jinsia kama inavyoshauriwa.
hasa
Hilo ndio nililofanikiwa mwenzenu. Nimemwambia mama Ana akae na mabinti zake, nami nikae na vijana wangu wa kiume. Tumefanya kazi hiyo kwa umakini sana. Tumewaelimisha juu ya madhara ya tabia hiyo kwao binafsi na kwetu sote. Hatukubakiza kitu. Dunia imeharibika sasa bwana. Mzazi usipomfunza walimwengu atamfundisha. Tena sasa sio maadili bali ni njia potofu,
mzazi ndio mwalimu wa kwanza.
na ndiye bora.
Watu wanasingizia mila na desturi, wengine ho dini zimekataza. Mbona taasisi zimekuwepo kwa miaka mingi, lakini madhara yanayopatikana na ngono ndio yanazidi kuongezeka. Dini na mila zimeshindwa kutatua jambo.
Mie sikubaliani nanyi. Nimemshikisha adabu Joti kwa ukali tu na nimemweleza mpaka nitakaposema aendelee. Shemeji, watoto sio wa kujadiliana nao lolote. Sembuse swala nyeti hivi.
Basi bwana wetu acha hapo, usije ukatuharibia nyumba yetu.
Yeye ndo anaharibu au ndo anataka kutuharibia? Hebu niache mimi.
Shemeji, wewe msikilize kaka yako, asemacho ndicho hasa. Mimi mpaka nimepewa kitabu cha takwimu kinachoonyesha madhara ya upataji mimba shuleni, na huo ni ushahidi wa wazi wa Wizara ya Elimu na Utamaduni. Suzi, hebu nenda nyumbani umwambie Ana aniletee kitabu changu cha kijani.
Haya.
Haya mambo sio rahisi hivi kama tunavyotaka kuyachukulia. Haya, angalia. Mwaka 1991 wanafunzi 38 darasa la tatu walipata mimba. Mwaka huo huo wanafunzi 230 darasa la 4 walipata mimba. Najua nikikwambia darasa la pili huwezi kuamini.
Sasa hawa watoto si kama ana nafuu tu.
Tena wengine wadogo zaidi. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa. Jidanganye kuwa wanetu ni wadogo sana, kuwa tukiwapokea na kuwapiga watanusurika.
Hivi nimewaambia mniache, Suzi ni mtoto, nitamshikisha adabu mwenyewe, hawezi kurudia tena.
Mi bwana, nitaendelea kusisitiza juu ya elimu hii. Watoto wajazwe elimu, waone uchafu na hatari ya kufanya haya, sio kuwatia hofu tu. Je, leo ukifa ama akilazimika kuwa mbali nawe, si atafanya tu, maana mtia hofu hayupo. Kwa nini hili hatulielewi?
Tutaendelea kuwaelimisha wazazi umuhimu wa elimu hii.
Hatimaye wataelewa.
Shekhe, mpaka utengeneze hafla. Jamani, nauli hizi hafla zingekuwa ngapi sasa katika jamii?
Sogea.
Manake kama wewe wafanya hafla.
Habari za masomo.